Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimina wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia mimi nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika tunaona ni maskhara sana kuwepo hapa duniani, na haya mambo jinsi yanavyokwenda tunayaona ni mambo ya kawaida, tumeyazoea kwamba kila siku yanaenda hivyo basi tu, lakini ni mtihani mkubwa ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia, na tukifanya maskhara inawezekana tukashindwa kufaulu mitihani hii. Tunamwomba Allah atujalie mitihani anayotupa tuweze kuifaulu na kupata rehma zake na kuwa miongoni mwa waja wake aliowaridhia. Ndugu zangu katika imani, tumesema kwamba mwanamume pia ni mchunga, ataulizwa katika jambo ambalo linasikitisha sana. Wanaume tumekosa kuwachunga wake zetu. Wanaume tumewaachia wake zetu wakiwa huria wafanye wanavyotaka, lakini hili halitokwenda kuwa jepesi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wanawake hawa wataletwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wakiwa ni watenda madhambi. Watakaposimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitishiwa hukumu, mwisho watasema ya Rabbi, ni kweli, lakini sisi wako waliotusababishia ni waume zetu. Ya Rabbi, mimi mume wangu huyo hapo alikuwa ananiona mimi natoka nimejipura kiasi ambacho ni haramu kutoka kwangu, lakini hakuwahi kuniuliza. Ya Rabbi, mimi mja wako ambaye ni mke wa huyu bwana, nilikuwa na bodaboda wangu anakuja kunichukua saa 2 usiku, ananipeleka holini, na nilikuwa sifiki holini, naenda kufanya mengine. Ya Rabbi, kama ulivyoniona. Na huyu bwana hakuwahi kuniuliza chochote. Ya Allah, mimi nayakubali haya, lakini huyu tuende pamoja. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, atadhiruna manil muflis, mnamjua aliofilisika? Mtume sallallahu alaihi wasallam anawauliza maswahaba, maswahaba wakasema almuflisu fina, waliofilisika au waliofilisika kwetu sisi, man la dirham wala mata, ni yule ambaye hana fedha wala hana uwezo wa kupata hizo fedha, hana njia za kupata kipato, huyu ndo kafilisika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafafanua aliofilisika. Aliyefilisika ni mtu atakuja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ana swala, ana zaka, ana saumu, ana kila kheri ametenda na zote zimekubaliwa. Wayati kadishatama hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha. Ataletwa huyu kamtukana huyu, kampiga huyu, kamdhulumu huyu, kamfanyia huyu hili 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 hili. Yatachukuliwa mema yake, yachukuliwa yale mema walipo wale watendea mabaya. Ikifika wakati hana tena mema, yachukuliwa madhambi ya wale waliokosewa, apewe yeye, baadaye anatupa motoni. Huyu ndio aliofilisika. Kwa hiyo mtu anaanza, mwanaume anaanza kufilisiwa na mke wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Rabbi, huyu kwa vile yeye ndio alompa dhamana ya kuchunga, ya kutuchunga sisi, na hakufanya hivyo, atulipe. Tuangalieni vizuri, madereva wa bodaboda wasikasirike. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema unsuru akhaka dhalimun au madhlum, na sio wote, ni baadhi tu, akhlaki zao sizo, wanafanya machafu, wanafanya machafu na wake za watu, na wake wanaofanywa machafu ni wake zetu sisi, kwa kuto kuwashughulikia na kuwaamini kupita kiasi. Kwa hiyo hao watakuja mbele ya Allah kutushtaki sisi. Mwanamke, mke wako au mke wangu anarejeshwa nyumbani saa 7 za usiku, ana ufunguo eti anarudi holini, ana ufunguo anaingia, wewe umelala au nimelala, anakaa kitandani analala. Huna habari mwanaume, wala hushughuliki. Lakini saa nyingine anakuja anawekwa pikipiki linapiga moto, unapigiwa honi, unafungua mlango, haujui anatoka wapi.
Kwa kisingizio eti anarudi katika holi, mambo mengine ya kipuuzi yaliyozushwa hayana asili. Na sisi wanaume tumechukuliwa na wake zetu, tunafuata mkumbo, haya tunapelekwa motoni. Kwa hiyo huyu hakubali mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatakubali. Lazima atasema ya Rabbi, hapa pasimamishwe haki na mimi nipewe changu. Huyu aliniona mimi naharibika. Lakini kuna mtindo mwingine katika hapa hapa kuchunga ahli baiti, ambao mwanaume atakiwa wachunge ahli baiti yake, ahli baiti zake ni watoto wake. Nimetangulia kuzisoma aya kwamba kuna watu wame mpaka leo wanagaragara kwa madua, wamefika kushirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wataka at least wapate kitoto kimoja tu. Mwingine anaomba dua, ya Rabbi, japo chizi, japo chizi nipatie na mimi, lakini Allah hakumpa mtoto. Wewe na mimi tumepewa watoto. Kwa hiyo hii pia ni dhamana nyingine, ni amana nyingine, tutaulizwa, ni neema nyingine, tutaulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wangapi mababa ambao watoto wao wari wamewakabidhisha, na wao wari wana bodaboda zao, wari wana vijana mabarobaro waendeshe mabodaboda, ana simu, namba ya simu ya yule bodaboda, njoni chukua tayari, njoni rejeshi tayari. Mume umetulia, unaona mambo yanaenda. Siku ya pili mkuta ana simu, wala huulizi. Nabii Zakaria katika Qur'ani anatufundisha Allah Subhanahu wa Ta'ala malezi, anamlea Maryam, si mwanawe, mtoto kapaa mlee tu, kamkuta na vitu ambavyo havijulikani vitoka wapi, akamwambia anna laki hadha, umepata wapi haya wewe? Lakini sisi hatuulizi. Mtu akimwona mke wake anabonge la simu, wala yeye hana uwezo huo, na huyu mwanamke si muajiriwa pengine serikali au binafsi, kwamba ana mshahara mwisho wa mwezi anapata, na yeye ni mwenzangu mimi, hana mbele wala nyuma. Mke wake anamiliki vitu vya thamani, haulizi. Watoto wake wanamiliki vitu vya thamani, haulizi. Hii ni dhamana, ni amana, ni neema, tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. La, tunaona ni maskhara, twendeni tutaona. Tutaona. Alhaakum takathur hatta zurtumul maqabira kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawunna al-jahima thumma latarawunnaha aina al-yaqin thumma latusaluna yawmaidhin 'anil na'im. Kama haya tunaona ni mchezo, twendeni. Yafika wakati tubadilike Waislamu. Si kila kitu. Yaani mwanaume karudi kwenye kazi yake hiyo ya kinyongo aliyojaliwa, sio riziki yako Allah alikupangia. Kama ni soko, kama ni kuuza samaki, whatever, vyovyote, si ndio ulivyopangiwa na Mola wako, hauridhiki. Kaa na watoto wako, uliza. Yeye kikubwa pakitokea maharibiko anamlaumu mke wake. Wanao, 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 wasi wanao. Wasi watoto wako. Kuna siku ulimuuliza mwanao mwari wewe jambo lolote? Kuna siku mwanao mwari uliompa nasaha, ulimwambia mwanangu muogope Allah? Hauoni matatizo yalivyosambaa ulimwenguni haya? Hauoni jinsi wanawake wanavyoshambuliwa kwa ajili ya kufanyiwa machafu? Mtoto wa kike anasakwa na kila aina ya binadamu katika ulimwengu wa kiume. Anasakwa na mwanaume aliye chini yake, anasakwa na mwanaume aliye rika lake, aliyompita mpaka vizee vinamsaka mtoto huyu. Je, unalishughulikia hili? Je, unaliona hili? Au ndio umeridhika tu? Kwa hiyo tutaulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutaulizwa na hatukwepi. Mtume akaendelea, wal mar'atu ra'iya, na mwanamke ni mchunga. Ataulizwa juu ya nyumba ya mume wake. Wanawake wangapi nao wamefanya ufisadi, kuvuruga. Mume akatoka mara moja tu, naye anavuruga, analeta mwanaume ndani, na mwanaume anayeletwa ni mimi na wewe ambao tunajifanya ni Waislamu. Na saa nyingine tunazini na wake wa majirani zetu. Jirani katoka, wewe unazama ndani. Mume akasema sitaki aina ya watu hawa waingie nyumbani. Mwanamke anawaruhusu wanaingia, na yeye ataulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watoto wanafanya machafu, hamwambii mume wake akawarudi, hamwambii, anawafichia maovu. Wangapi katika akina mama wamewafichia watoto wao maovu mpaka imekuja kufichuka, mtoto kajifungua sasa ndio anakujulikana kwamba tayari ni mjamzito, na mama alikuwa anajua. Na yeye ataulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya nyumba ya mume wake pamoja na watoto wake, dhamana alizopewa na neema alizopewa za kudhibiti haki na asset za mume wake, ataulizwa mbele ya Allah.
Na mwisho Mtume akamalizia, fakullukum ra'i wa kullukum mas'ulu an raiati, na nyote ni wachunga na nyote mtaulizwa siku ya Kiyama juu ya mlivyovichunga. Kila mmoja aangalie anachokichunga. Kila mmoja aangalie anachokichunga. Usijesema mimi kijana, mimi sina mtoto wala sina mke, nimekufa nikifa hapa sina mtoto wala nini. Utaulizwa umejichungaje? Wewe mwenyewe umejichungaje? Umejichungaje? Umejiheshimu wewe? Ulijisababishia kuchunga mipaka ya Allah? Haukukiuka mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, haukupita njia ambazo sizo, haukufanya machafu wewe. Siku ya Ijumaa watu wanamtaja Allah, siku ya Alhamisi kuamkia Ijumaa wewe unapeleka watu katika sehemu za zinaa, na unajua fika kwamba huyu anaenda kuziniwa, wewe umempakia katika honda lako unampeleka, anaambiwa sabose na kupigia, niletee mtu wangu, wewe unamchukua unampeleka, unajua hasa kwamba huyu anaenda kuziniwa, huyu anaenda kufanywa machafu, huyu anaenda katika sehemu ambazo sizo, hadhirizii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unampeleka kwa sababu yetu unapewa shilingi 10,000. Wangapi boda boda wamecancel shift ya mchana na kwenda usiku? Wasifikiri kwamba wameachwa bure bure. Allah anawaona, Allah anawaona, Allah anawaona. Walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid idh yatalaqa almutalaqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wapo hawa wanashuhudia na wanafahamu tunayatenda. Tuweni makini, hatima zetu hatuzijui. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum.